Tukiachana na hayo, mtazamaji, wakazi wa eneo la Waitaluk, wadi ya Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, wanahitaji serikali ya kaunti hiyo kutoa mgao wa ustawishaji wadi kwa kuzingatia ukubwa na idadi ya wadi. Evans Ahao anatuarifu kwa kina.
Wakizungumza kwenye kikao cha mashinani na gavana Natembeya, wakazi hao wamelalamikia kupokea fedha za wadi ya chini huku wakilinganisha idadi yao na ukubwa ya wadi hiyo ya Kiminini. Wakazi hao wameomba serikali ya kaunti hiyo kuongezea fedha zaidi ili kuboresha maisha yao na kuleta maendeleo.
Kwetu sisi kama ward ambao tunaiona ni kubwa, ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu unapata kwamba sisi tunapokea mgao sawa na zile ward zingine ambazo ni ndogo. Sisi tuko na wapiga kura karibu 20,000, unapata kuna ward nyingine iko na wapiga kura kama 10,000 ama 9,000, lakini mgao ule unapata tunaupokea sawa tu na wale wengine.
Kulingana na gavana George Natembeya, mpango wake unapania kuleta fedha hadi mashinani ili kuboresha maisha ya wakazi kaunti hiyo. Aliongezea kuwa fedha hizo itawasaidia vijana na mashinani kupata ajira.
Nataka tutoe pesa zitoke ya Kitale zikuje mashinani. Kitambo pesa ilikuwa inatoka Nairobi inafika Kitale na kwama pale. Unapata a few contractors ndio wanafanya kazi. So hawa watoto kwenda vikundi kule mashinani watakuwa vetted properly, alafu watapewa hii pesa ya Nawiri. Na tumekubaliana kama serikali ya kwamba kupitia kwa affirmative action na hii AGPO, access to government procurement opportunities, hawa watu ambao wanapewa pesa ya Nawiri ndio pia wanapewa nini? Tender opportunities kwenda kufanya kandarasi sasa.
Amesema kuwa vikao hivyo vitaweza kutoa mwanga kwake kupata malalamishi ya wakazi kwa karibu ili kutatua shida ambazo wanapitia kule.
Tulianza kikao kwa sababu tulifika mahali tukaona kwamba uhusiano wa serikali na wananchi wa kawaida sio wa karibu. Ni kama bado tu kitambo wakati serikali ilikuwa Nairobi na wananchi walikuwa mashinani. Lakini mnajua ugatuzi ulikuwa unaleta serikali karibu na wananchi. Kwa hivyo tunataka kubreak hizi barriers ambazo ziko kati ya mwananchi na serikali. Ndiposa mnaona tunakuja tunakaa pamoja, wengine wanakaa kwa nyasi, tunakaa kwa ile stool na tunaongea mambo ya kinyumbani. We talk freely.
Kulingana na idadi ya Kiminini na watu 20,616, Waitaluk ikiwa na watu 24,654, Sirende ikiwa na idadi ya watu 14,457, huku hospital ikiwa na 18,460. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.